Msaidizi ni mtu ambaye hana uwezo, hana nguvu. Wengi wanadhani msaidizi ni mtu ambaye hana uwezo wowote, ila tu ni mtu wa ziada. Msaidizi sio mtu wa ziada. Msaidizi ni mtu mwenye nguvu kuliko yule ambaye anahitaji msaada. Manake anayehitaji msaada ameshindwa, anahitaji mtu mwenye nguvu za kumfanikisha afikie kwenye lengo ama kusudi analokuwa nalo huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa wamama wengi wanajidharau na kujiona wao ni wasaidizi tu. Ninataka usijione ni msaidizi, jione ni mtu wa muhimu kwenye ndoa yako. Kuanzia sasa wewe ni wa muhimu sana na ni wa pekee sana. Una nguvu kuliko hata huyo Adamu ambaye leo alihitaji msaada. Kwa Shalodi ameshindwa, ametafuta ni nani wa kunisaidia, haya mambo yamenishinda. Manake hana uwezo, ametafuta mtu mwenye uwezo wa kumsaidia. Haleluya! Manake mtu mwenye uwezo anayekuja lazima awe na nguvu hata za kumpita yule wa kwanza. Na ndio maana gari kikwama kwenye matope, wanapotaka kuivuta wanatumia gari yenye nguvu kuliko ile. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukaenda kuvuta gari Santela imekwama, alafu naenda na kahaisi, huwezi kuivuta hiyo gari. Bwana asifiwe sana. Kwa Shalodi, ninachojua wewe umekwama, na ndio maana umemtafuta ambao naona huyu ndio anaweza akanifaa. Uliangaza kila mahali, uliona kama wote ni ndege wa angani. Uliangalia kila mahali ukaona wote ni kama ni pundamilia hawa. Hawa ni punda wa mizigo hawa. Ukaja kumuona binti huyu Odilina kwamba huyu ndiye anafanana, huyu ndiye anayefanana na mimi. Haleluya, haleluya. Sasa takuwaje huyu mnyonge? Wewe umekwama, kuna mambo umefeli. Adamu akaona amefeli, mambo hayaendi. Ili ujue kwamba mwanamke ana nguvu, nataka usijidharau katika jina la Yesu. Ili uone mwanamke ana nguvu, Eva alipoingia kwenye nyumba ya Adamu, alipokaribishwa na Adamu, pale pale alianza kumshawishi, unaonaje tule matunda ya miti yote? Jamaa anasema Mungu amekataa. Anasema hapana, tutakula tu. Haleluya! Mwanamke ana nguvu na una uwezo wa kuisababishia nyumba yako baraka. Sikiliza nikwambie, nyumba yoyote inayoanguka, anayeangusha ni mwanamke, sio mwanaume. Ukiona ndoa yoyote imevunjika, hiyo ndoa chanzo chake ni mama. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake na huisimamisha kwa mikono yake. Odilina, ninataka nikusihi kabisa, unao uwezo wa kuijenga nyumba yako kwa maombi, ukamsimamisha huyu baba kwa maombi. Wewe unao uwezo wa kumshawishi kwa kila jambo. Kama ni baya, huyu ataangukia mabaya. Sikiliza, wamama wana nguvu sana. Akiamua kukushawishi anaweza akakwambia mabaya kabisa, ukahama kwenye njia ya Mungu. Hawa wamama wakiamua. Lakini akiamua akupeleke mbele za Bwana na uwe